Maziko ya watu wanne waliofariki ambao watatu ni wa familia moja, wakiwemo watoto watatu ambao wote ni wanafunzi katika shule ya msingi Ipogoro, akiwemo pia mtoto mwenye umri wa miaka 5 waliopata ajali ya pikipiki katika eneo la mlima Ipogoro mara baada ya dereva pikipiki kugonga ubavuni mwa lori hilo na kisha kuanguka na kukanyagwa na tairi la mwisho mwa gari hilo na kupelekea vifo vyao. Msemaji wa familia hiyo Ramadhani Mlula amesema mama wa watoto hao alimwagiza mjomba wao ambaye ndiye aliyekuwa dereva bodaboda kuwapeleka watoto mjini ili kununua vitu mbalimbali, na ndipo walipofika eneo la mlima Ipogoro walipata ajali kwa kuingia chini ya gari aina ya Fao. Hata hivyo, miili hiyo imeshapumzishwa katika makaburi ya Kilielo yaliyopo katika manispaa ya Iringa, ambapo majira ya asubuhi madereva bodaboda na watu mbalimbali walijitokeza katika eneo la kuhifadhia miili katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Iringa. Hata hivyo, jeshi la polisi mkoani Iringa katika taarifa yake ulibaini kuwa chanzo cha ajali hiyo ni uzembe wa dereva pikipiki kujaribu kulipita gari hilo upande wa kushoto na kisha kugonga ubavuni na kuanguka na kukanyagwa na gurudumu la mwisho la gari hilo. Hizi ni ripoti za Ayo TV pamoja na Millard Ayo, na naripoti kutoka mkoani Iringa.
Mimi Ramadhan Saidi Mlula. Mimi hao watoto waliokufa ni wajukuu zangu, watoto wa binti wangu wa kumzaa mwenyewe. Nilipopata habari hizo mimi niko kijijini shamba. Napata habari hizi ndio nikaanza kuondoka kule kwa mguu na kuja taratibu mpaka mochwari. Ifika mochwari kweli nashuhudia watoto wamekufa. Basi ndio tukafanya utaratibu wa mazishi. Tukaja kufanya mambo ya mazishi. Hawa watoto, huyu mkubwa aliyokuwa anaendesha pikipiki ni mjomba wao na hawa watoto wawili. Watoto wa dada yake kabisa, wa mama mmoja na yeye. Na huyu mtoto mwingine wa kike ni mtoto wa jirani yetu, kama uchochoo mmoja. Kwa hiyo walikuwa huko jirani sana. Yaani kama ni familia moja wote.
Kwa hiyo hawa watoto wengine wawili
Ni watoto wa dada yake wa huyu dereva bodaboda. Ndio watoto tufanye naye ni watoto wake. Wanatoka Ipogolo wanakwenda mjini kwa mama yao. Kule mjini ni kwenda tu kwa sababu ile mama anafanyia kazi kule. Na wao walikuwa wanakwenda kule kwa ajili ya kuwasaidia bado vidogo sana, kuwafulia nguo, kuwaogesha na nini. Kila Ijumaa ina maana alikuwa wanafanya kitu kama hicho. Lazima kila Ijumaa nawapeleka, wanakwenda kufanyiwa shopping kule nini, wanarudi. Sasa ilikuwa kama ni mazoea hiyo, ni mara kwa mara.
na huyu mwingine yule kule.
Yule ni jirani yao ambao wako pamoja sana, ambaye walikuwa wanapokwenda kule mara nyingi walikuwa wanakwenda naye pamoja. Ushauri wangu kwa kweli ni makosa kupakia watu wanne, si vizuri. Na alipakia watu wanne kwa kusudi. Wale watoto wengine ni wadogo sana, kwamba huyu wanne awashikilia hao wawili, yule mtoto wa kike awashikilia wawili ili wasije wakadondoka.
Naitwa Stuart Jackson Kimbavala, ni kamanda mkuu wa bodaboda mkoa wa Iringa. Lakini nina paki Ipogolo, kazi zangu nafanyia Ipogolo. Jana muda kama wa saa 4 nilipata taarifa kwamba kuna ajali imetokea mlimani hapo Kisima cha Bibi. Baada ya kupata taarifa ile, tulianza kushughulika ili tujue ni nani ambaye amepata hiyo ajali. Lakini baada ya muda kidogo kweli nilipandisha mpaka eneo la tukio. Tulifika pale eneo la tukio nikiwa mimi na mwenyekiti wangu wa kanda Bwana Kayoyo. Tulivyofika eneo lile tulikuta kweli ile ajali imetokea pale. Yule kijana anaitwa Kulwa, ni familia ya kina Mlula. Alikuwa amepakia watoto wa dada yake wawili alafu na jirani yake mmoja. Kwa hiyo walikuwa amepakia watu watatu, yeye ni wanne. Kwa hiyo alipofika hapo Kisima cha Bibi, pikipiki ilimshinda akapata ajali. Hilo huwa tunalikataza sana na ni kipaumbele changu kikubwa. Nafanya mikutano, nafanya mpaka Mpaka safety meeting. Tuna safety meeting ambayo huwa tunaifanya kila wiki, kila Jumamosi ya kuwaelekeza usalama barabarani kwamba wasipakie mishikaki, alafu pia wasipakie watoto wadogo ambao hawawezi kujishikilia. Mtoto ambaye hajatimiza umri wa miaka 18 asipande pikipiki yeye peke yake, inatakiwa apande na mtu nyuma kwa ajili ya sapota. Kwa hiyo hivyo yeye alikosea kwa sababu kwanza kupakia mishikaki ni kosa, lakini inatokea kama bahati mbaya. Unajua siku ya kifo huwa haina taarifa. Siku ya kifo haina taarifa, kwa hiyo ilitokea hivyo basi.